Muhammadan abduhu wa rasuluh. Hizo ni sunna 8 miongoni mwa sunna ambazo yapaswa tujipambe nazo tunapotekeleza ibada tukufu, ibada ya kutawadha au ya kushika udhu. Awali tulizungumzia, naam, tosheke na hayo. Tulizungumzia juu ya faradhi za udhu ambazo ni 6. Ya kwanza ni kuosha mikono miwili, ya kwanza ni kuosha uso, ya pili kuosha mikono miwili, ya tatu kupaka au kupangusa kichwa, ya nne kuosha miguu miwili, ya tano ni kupangilia kama ilivyopangiliwa katika aya, ya sita ni kufululiza, kwa maana usichelewe ukatawadha mkono ukakaa unapiga story we, kisha baadaye ukaendelea mkono ufuata, hapo itabidi uanze upya. Wallahu a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni kwa maswali. Tafadhali. Kesho insha Allah, naam, wiki ijayo katika darasa yetu tutaangalia vitu viwili au vitatu. Jambo la kwanza, nawaqidhuhu, vitenguzi vya udhu au yanayoharibu udhu. Jambo la pili tutaangalia yale ambayo ni wajibu unapotaka kuyafanya lazima utawadhe, ni yepi tutaangalia. Jambo la tatu na la mwisho tutaangalia darasa inayofuata yale ambayo ni sunna au yapendeza unapotaka kuyafanya kwanza utawadhe ama ushike udhu. Hizo ni nukta tatu ziangalia katika darasa inayofuata biidhnillahi taala.
Nadhani hayo matatu.
Jambo la kwanza, muda wa kutawadha hasa vyooni kule. Nafikiri jambo ambalo nilizungumzia la matumizi mabaya ya maji. Matumizi mabaya ya maji ni jambo ambalo limekatazwa katika Uislamu. Vyovyote vile mtu anatakiwa atumie maji kwa ustaarabu, na hata tunapotawadha pale unakuta mtu amefungulia maji paka mwisho, kwa kipaka mwisho toka mengi sana. Ukiangalia anayoyatumia kupaka usoni mwake au kuosha uso wake ni machache kuliko yaliyomwagika chini. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, ni israfu, na hili katika Uislamu limekatazwa. Inna Allaha la yuhibbul musrifin, Allah hapendi watu wanaofuja au wafujaji. Kwa hiyo swala la kufuja ni jambo ambalo halifai na huenda likampelekea mtu katika madhambi kunako ufujaji. Kuna watu wanafata maji kilomita kadhaa na ndoo zao wamebeba kichwani na kadhalika. Kuna watu wananunua maji, wewe una maji hapo unayatumia kwa fujo, isivyo bahati zaidi watu wafadhili wapo wanalipa bwana, wafadhili wapo sawa, nyumbani kwako unaweza kufanya hivyo sawa, nyumbani kwako unafanya hivyo, lakini haifai. Wengine hata kumwambia achangie maji au nini, bana achangie maji ya nini bana. Kuna watu wanakuja misikitini ndio wanaoga humo humo, wanafanya kazi zao zote humo humo. Mtu yuko karibu na msikiti labda anafanya biashara, basi pale msikitini ndio sehemu ya kwenda msalani, ndio sehemu ya kuogea, sehemu ya kupumzika, kila kitu. Mwambie atoe sumni yake, lo, hilo halimuhusu. Kwa hiyo tujitahidi kuchunga nidhamu za msikiti na kutumia maji bila kufuja ama kufanya israfu.
Wanasema hiyo, lakini
Swala la kuoshea maji kwenye nani? Kulatain. Hilo swali linarudi katika somo la nyuma tulilozungumza maswala ya maji. Tulizungumza kwa kirefu sana. Maji kwanza yakiwa ni qullatain, ambayo ni ibaratun an 148 uqatan takriban. Wanasema ni mapipa 12 hivi. Maji ya qullataini hata yakiingia najis hayanajisiki, labda najisi ile ibadili au ibadilishe moja ya sifa za maji au zote, rangi yake, harufu yake na ladha yake. Sasa ikiingia kitu ambacho ni twahara, mtu ametia uso kabisa mle, basi bado ni twahara maji haya, wala hana shaka. Lakini katika murua na ustaarabu iliyokuwa vizuri ni mtu achukue kopo akae pembeni na atawadhe, sio anaingia mle. Mtu ataingia sasa mwili mzima na janaba yake akaogea, aogelee kabisa huko. Huo sio ustaarabu. Na utakuwa inachelea kuingiza magonjwa na vitu vinginevyo. Bakteria, magonjwa si maradhi ni mengi. Unaweza kaacha bakteria mle kasababisha, au virusi naita, au kasababisha wengine wakapata maradhi. Kwa hiyo si jambo sawa kutumia njia ya kutia uso wako wote katika kulateni au birika la maji lililoko msikitini.
kwa sababu tu alinajisiki. Hiyo jambo si sawa wala halifai. Vyema ukachota maji tena kwa kata, kama zamani ilikuwa unakata kabisa, ama kata zile za kienyeji yale vibuyu vile, au kata lile la nini la bati itengeneza la mkono mrefu, au wengine ametia fimbo hivi, unachota unatia maji pembeni, unatawadha. Hiyo ndio jambo sahihi. Naam, lingine ilikuwa la tatu,
Tatu, mtu akienda chooni anakojoa.
ile mtu kukidhi haja amesimama. Kwanza Uislamu imekataza mtu kukidhi haja aliyakuwa amesimama, bali anapaswa achuchumae isipokuwa atapodharurika, yani amelazimika kufanya hivyo. Na kaida iko wazi, adharuriyatu tubihu almahdhurat, mambo ambayo ni dharura yanahalalishwa pale, yanahalalishwa na nini? Na dharura ambazo zinajitokeza, yani dharura zinahalalisha yale ambayo yameharamishwa. Kwa hiyo kama kuna dharura ya kufanya hivyo sawa, lakini haifai mtu asimame akidhi haja na pia akoshe hivi. Kwanza usalama ni mdogo wa nini, wa cheche za haja ndogo kumrukia yeye na kumrejea. Kwa hiyo ni vyema, na hata wataalamu wa afya wanashauri mtu achuchumae kala kukidhi haja kubwa au ndogo, kwa sababu kuchuchumaa Allah alivyoumba kunasaidia kutoka kila kilichoko ndani katika mwili wako vizuri kuliko mtu anaokuwa amesimama. Wewe piga mfano mtu asimame kwa haja kubwa itakuwa ni mtihani gani? Lakini utaona kabisa ukichuchumaa kuna hali ya uwezekano kutoka kwa ufanisi haja kubwa au ndogo. Hali kadhalika mtu lazima hayo mambo yachunge na katika taratibu za Uislamu. Wallahu a'lam. Na kuna baadhi ya vitabu wameweka kabisa, unapaka maji kichwani mara moja kisha masikio mara tatu. Wanasema masikio ni faradhi kabisa, anasema chukua maji mara tatu. Baadhi ya vitabu kiingia vitabu vya mabadi alfiqhi wameandika hiyo nafsi Safinatun Naja, hali kadhalika Rubul Ibada dhunnu hakadha, wameweka vitu kama hivi. Ilikuwa sahihi, kichwa au masikio huoshwa pamoja na kichwa na ni mara moja. Unafanya hivi, kishafika huku unatia vidole vyako namna hii au vidole hivi hapa vya shahada, unamalizia gumba huku nyuma. Hiyo ndio sahihi. Kwa hiyo hakuna kuosha mara tatu tatu kwenye masikio. Ama puani, kweli na sehemu wanasema bana mara tatu. Puani wanasema usipoweza mubalagha. Nimesema uchache wake ni kufanya hivi na kupenga, ndio uchache wake, wala hamna shida. Na kusukutua, kuweka maji mdomoni na kuyatoa, ndio uchache wake, wala hilo halina shida mtu akifanya hivyo, wallahu a'lam.
Nimesahau naweza kurudi kwenda kupaka au nichukue hapa hapa nikapaka.
Hapana, unaanza mwanzo, kwa sababu hapo utakuwa umefanya kichwa ni kiungo cha mwisho kwenye kuosha. Na katika faradhi za udhu miongoni mwake ni at-tartib, kupangilia. Sasa wewe umetoka umetawadha ukamaliza, unakuja unakumbuka, kichwani sikupaka maji, kichwani ni faradhi, kwa hiyo nirudi nikapake maji kichwani. Utakuwa umefanya kichwa ndio kiungo cha mwisho. Sasa utarudi utaanza mwanzo, kama hadithi ilivyozungumza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena ile ilikuwa ni miguuni, angalia, ilikuwa ni miguuni. Mtume kaona miguu imeoshwa kabisa, lakini kwenye visigino kuna sehemu kijishilingi tunaita lam'a, kuna sehemu maji hayajafika. Sangemwambia nenda kaoshe tu ile sehemu. Maana kama Mtume aliiona ile sehemu, manake maeneo mengine aliona na maji, maana maji yalikuwa hajakauka kwenye miguu yake, lakini akamwambia nenda karudie kutawadha. Angalia, kwa kuna hukumu mbili kwa wakati mmoja hapo katika jambo hilo. Mosi, almuwala imekosekana, kufululiza. Sio unaosha kiungo unakaa muda mrefu ndio unaosha kinachofuata, imekosekana katika nukta hii. Pili, atartibu, mpangilio umekosekana. Na ikosekana muwala, kufululiza, unatakiwa uanze udhu mwanzo. Hali kadhalika atartibu ikosekana, unatakiwa uanze udhu mwanzo. Umepiga ukafika pale, ukaoshaosha mikono yako, ukaosha uso wako, ukamaliza, ukaenda kwenye kichwani, ukaenda miguuni, mikono ulisahau, ngoja ninyoshe mikono kwanza. Unaanza mwanzo Sheikh. Tumeelewana? Naam, karibu.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salaam wa barakatuh.
Je, ni sahihi mtu kuanzia mguu wa kushoto?
Ni sahihi.
Ni sahihi?
Ni sahihi. Tumesema ni katika sunna kuanza kulia kufuatia kushoto katika uoshaji wa mikono na uoshaji wa miguu. Lakini sunna iko pale pale, lazima ni vyema ukaanza kulia ukafuatia kushoto. Naftari umesahau, Umeanza kushoto. Na ukisema sio sahihi, maana yake hata mtu akisahau akaanza kushoto ambia udhu umeharibika, anza mwanzo. Kwani faradhi za udhu ziko ngapi? Ziko sita. Mikono kama faradhi moja inayojitegemea, mikono miwili. Mikono miwili, angalia anachosema mimi. Mikono miwili. Lakini haijaainishwa kupangiliwa kwamba uanze kushoto ufuatie kulia au kulia ufuatie kushoto. Ile aya ilivyokuja, osheni nyuso zenu, uso moja. Osheni mikono yenu. Umeelewa eh? Kwa hiyo mikono ni faradhi yote miwili kwa ujumla wake. Ile aya imepangilia unaanza uso, unafuatia mikono, unafuatia kichwa, kisha miguu yako. Haikusema unaanza uso, kisha mkono wa kulia, kisha mkono wa kushoto, kisha kichwa, kisha mguu wa kulia, kisha mguu wa kushoto. Umeeleweka eh? Mpangilio mikono ni faradhi moja inayojitegemea. Mikono yote miwili bila kujalisha umeanza mkono wa kushoto au wa kulia. Kwa taratibu ni kupangilia, anza uso, mikono, kichwa, miguu.
Sasa nimeanza miguu naenda vice versa hapo ndipo nasema.
Si ndio imesema hivyo. Kwa hiyo kiungo cha mwisho miguu umekifanya cha mwanzo.
Nimekosea, nimepatia?
Umekosea.
Swali bwana alikuwa anaulizeje?
Yeye kasema kulia na kushoto, tofauti kabisa, tofauti kati ya kulia na kushoto. Yaani faradhi ya kwanza ni uso, ya pili ni mikono, bila kujalisha umeanza mkono wa kulia au mkono wa kushoto, mpangilio wake ni huo. Faradhi ya tatu ni kichwa, faradhi ya nne ni miguu, bila kujalisha umeanza mguu wa kulia au umeanza mguu wa kushoto. Mpangilio ni utajaji wa hivi viungo ulivyovitaja, na si kulia kwake ama kushoto kwake. Kama ni uso pia si kwamba uanze kulia huku upande huu. Umeeleweka? Kwa hiyo mpangilio hauhusiani na, kwa hiyo wewe usipate tabu. Taja miguu kama kiungo kimoja kilichotajwa vyote kwa pamoja, ndio mpangilio. Na mikono hali kadhalika. Unaanza upi is your choice. Hiyo ni uchaguzi, chaguo lako. Lakini mafundisho ya Mtume, anza kulia, fuatia kushoto.
Mpeko ukatoka.
Ukatokwa na udhu au ikatokea jambo ambalo linaharibu udhu. Umetawadha udhu wako, umefika mguu wa kulia, umemaliza, kabla hujaenda mguu wa kulia likakutokea jambo ambalo linatengua udhu, aona baadaye, shekhe, unaanza mwanzo. Unaanza mwanzo. Haya, utakaanzia wapi? Umalizie. Maana ukimalizia utakuwa tayari vile viungo vya nyuma vyote umetawadha tu, havipo kwenye udhu. Unaanza mwanzo. Kwa hiyo ukitokea umetawadha uso wako, mikono yako, wakati unataka kupaka maji kichwani ukatenguka udhu, shehe, unaanza mwanzo. Inshallah tosheke na hayo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.